Uhali gani mwanamuziki mwenzangu, karibu tena darasani siku hii nyingine. Karibu tuendelee kujifunza muziki pamoja. Uko nami Basil Lucas Ulilo. Nipende kukukaribisha sana na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu tuendelee kudadafua, kuendelea kujifunza taratibu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukitizama alama za wakati. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukitizama alama za wakati na tukajifunza baadhi ya vitu ikiwemo aina za alama za wakati. Tukajua au tukaona kwamba ni alama za wakati, kuna alama nyepesi za wakati na alama mchanganyiko za wakati. Kisha tukaanza kupitia alama mojawapo ambayo ni alama nyepesi za wakati, ambayo nayo pia tukaanza kupita taratibu. Tukaanza na kufanyia kazi alama mojawapo katika hizo alama nyepesi za wakati, na tukaanza kufanyia kazi baadhi ya rhythm na nyingine nikakuachia ili uendelee kupiga au uendelee kuzifanyia kazi. Basi leo zile baadhi ya zile nilizoziacha nikakuahidi ya kwamba tutapiga pamoja. Tunaweza tukazi sasa tuzipitie au tufanye pamoja katika kipindi hiki ili tuweze kusonga mbele zaidi na kujaribu kufanya zaidi. Basi nikukaribishe mwanamuziki mwenzangu, nikusihi tu tuende pamoja, tuungane katika kipindi hiki cha leo. Na ni matumaini yangu ya kwamba baada ya kupiga ridhimu hizi utakuwa nawe utaweza kupiga hatua, kuweza kufanya zaidi na zaidi. Karibu. Kabla hatujapiga nikukumbushe ya kwamba wakati tunapopiga rhythm au wakati tunapocheza rhythm, nikukumbushe ya kwamba kuna sura ambayo tulijifunza. Ni picha ambayo unapaswa kuwa nayo kabla ya kudunda rhythm au wakati unapotaka kudunda rhythm. Sura hiyo au picha hiyo ni picha ya mahesabu au picha ya hesabu, kwamba ninapotaka kucheza rhythm hesabu yangu inakuwaje au hesabu yangu itakuwaje. Tukajifunza kupitia tarakimu ambazo zimeandikwa mwanzo, ambazo ndizo zinazotusaidia au ndizo zinazotutambulishia alama za wakati. Tukajifunza ya kwamba tarakimu ya juu itatuambia humu ndani katika kila kipimo au katika kila baa kuna mapigo mangapi. Lakini namba ya chini tukasema inatuambia thamani ya noti, yaani ni noti ipi na inapiga mapigo mangapi, yaani ni noti gani na inapiga mapigo mangapi. Kwa hiyo kupitia namba hii tukapata kujifunza ya kwamba unapoanza kupiga rhythm lazima upate uwe na picha kama hii kwamba nne iko chini kwa mfano. Mfano sasa ndo tunaendelea na hizi ambazo tuko mbele yetu. Nne iko chini. Hapa inatuambia robo noti hupiga pigo moja. Kitendo cha nne kuwa chini kinatuambia robo noti hupiga au hupokea pigo moja. Kwa hiyo nikirudi kwenye namba zote nitakuta kwamba mbili imeniambia kuna mapigo mawili, lakini nne inaeleza hayo mapigo mawili yatapigwa kwa mfumo wa noti zipi na kwa thamani zipi, kwamba robo noti ndio itakayopiga, itakayokuwepo au ndio itakayotumika, lakini ndio itakayopokea pigo moja. Kwa hiyo utagundua kwa mfano ukitizama kipimo cha kwanza utaona kuna robo noti ya kwanza na robo noti ya pili, ambapo kwa pamoja ukijumlisha utapata kuona ya kwamba moja, robo noti ya kwanza ina pigo moja na ya pili, robo noti ya pili nayo ina pigo moja, kwa inakuwa mapigo mawili. Kwa sasa sura ambayo unataka upate ni ipi? Ni kule kwenye uhusiano wa noti, kwamba sasa kama nimegundua robo noti ndiye anapiga pigo moja, je, noti zingine zitakuwa na thamani zipi? Kwa hiyo ni lazima upate hiyo ili ikusaidie wakati unapoendelea kucheza au kudunda rhythm hizo. Kwa hiyo kama hapa sasa robo noti inapokea pigo moja, maana yake nikienda kwenye uhusiano wa noti, kama robo noti ina pigo moja, nusu noti itakuwa na mapigo mawili. Kinane, tukirudi kwenye uhusiano wa noti, kinane ni nusu ya robo noti, maana yake kinane itakuwa na nusu pigo. Nusu kinane, nusu ya nusu kinane, maana yake hiyo itakuwa na robo pigo.
Kwa hiyo ukishapata hiyo picha hapo sasa ndipo unaporudi. Kwa mfano sasa nikija kusoma rhythm yangu ya kwanza kuanzia baa ya kwanza mpaka ya mwisho, utagundua baa ya kwanza ina pigo la kwanza na pigo la pili. Baa ya tatu ina pigo moja, afu ina nusu pigo, ina nusu pigo. Jumlisha bado ni mawili. Ukija baa inayofuata au kipimo kinachofuata kina nusu pigo, nusu pigo, pigo moja, ambapo ukijumlisha ni mapigo mawili. Ukienda kipimo cha mwisho au baa ya mwisho nayo ina mapigo mawili ya nusu noti. Kwa hiyo unaona kabisa imekaa vizuri. Tujaribu sasa kufanya. Nikianza rhythm ya kwanza, nikianza kipimo cha kwanza, tumeona ina pigo la kwanza na pigo la pili. Kwa hiyo hapo napiga moja moja. Kwa hiyo ni rahisi kama vile ambavyo tulikuwa tumeshaanza kupiga pigo moja kama na kwa mwendo wa kawaida. Usitumie spidi sana wakati unapoanza kujifunza, nenda taratibu. Kwa hiyo maana yake nakuja kwenye kipimo cha kwanza hicho napiga moja moja hapo kwenye kipimo cha kwanza, moja moja. Nikija kwenye kipimo cha pili maana yake ni moja nusu nusu. Kwa hiyo hizi nusu maana yake inatakiwa zilingane, ukipiga zote mbili zilingane na yule aliyepiga moja, kwa hiyo itakuwa moja tate. Kwa hiyo nikija nikiunganisha nitapata moja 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 tate. Lakini nikakwambia unaweza ukatumia silabi, unaweza ukatumia kama ambavyo tumetumia hapo kwenye vinane tate. Kwa hata huko naweza nikaenda tu ta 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 te. Halafu kipimo kinachofuata ni kama kimegeuzwa tu kile cha pili. Kwa hiyo inaenda tate moja au tate ta. Nikiangalia kipimo cha mwisho inaenda ta. Kwa hiyo naweza nikaunganisha nikaenda ta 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 te ta te ta ta. Narudia au turudie pamoja, twende. Haya, turudie pamoja tena. Ta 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 te ta te ta ta. Okay. Turudie mara mwisho. Ta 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 te ta te ta ta. Haya, twende rhythm inayofuata. Kipimo cha kwanza ukikiangalia ni kama kinafanana na kipimo cha pili kwenye ile rhythm ya kwanza. Kwa hiyo hiki ni sawa na ile ambayo tulishapiga ta ta te. Kipimo cha pili nayo kina nusu vinane vinne ambavyo kule tumesema na vina robo pigo, maana yake itakimbia tafa tefe tafa tefe. Alafu nikija kwenye vinane vinavyofuata nimeshavipiga tangu kwenye rhythm ya kwanza, vinaenda tate. Kwa hiyo nikiunganisha napata tafa tafa tefe tate. Kwa hiyo nikianzia kipimo cha kwanza ta ta te tafa tefe ta te. Nikiangalia baa zinazofuata au vipimo vinavyofuata nimeshavipiga kwenye rhythm ya kwanza, kwenye kipimo cha kwanza na kipimo cha mwisho. Kwa hiyo hapa naenda ta ta ta. Kwa hiyo nikijumlisha au nikiunganisha zote nitaenda ta ta te ta fa te fe ta te ta ta ta. Tujaribu tena kuunganisha tena ta ta te ta fa te fe ta te ta ta ta. Tujaribu kwa spidi kidogo. Ta ta te ta fa te fe ta te ta ta ta. Nikienda kipimo rhythm inayofuata ta ta tafa ta ta tafa. Kipimo cha kwanza ta ta tafa. Kipimo cha pili ta te ta te. Nikijaribu kuunganisha ta ta tafa ta te ta te ta ta tafa ta te ta te. Nikiunganisha huku mbele tafa ta tafa ta ta ta. Unaona ni marudio zile zinabadilishwa badilishwa tu idadi, lakini upigaji wa thamani unabaki ni ule ule. Kwa hiyo ta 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 fa ta te ta te ta fa ta ta fa ta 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 fa ta ta fa ta ta ta. Tuunganishe tena pamoja, turudie: ta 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 fa ta te ta te ta fa ta ta fa ta ta ta. Na rhythm ya mwisho yenye baa tatu inaenda ta te ta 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 fa ta ta. Ukifuatilia katika upigaji sehemu nyingi utakuta wakati mwingine sura zinajirudia. Kama umeshawahi kupiga zaidi, kama ushawahi kudunda rhythm zaidi, utagundua unapokuwa unakutana na rhythm mbalimbali, utagundua nyingi umeshazipiga kupitia rhythm nyingine. Kwa mfano, angalia rhythm ya mwisho. Kipimo cha kwanza umeshakipiga kwenye kipimo cha tatu cha rhythm ya kwanza. Halafu kwenye kipimo cha pili sura iliyotangulia umeipiga kwenye kipimo cha kwanza kwenye rhythm ya tatu. Yaani ni kama imegeuzwa tu robo noti kamia mwisho, lakini ya mwisho ni nusu noti ambayo umeshaipiga. Kwa hiyo ni simple, kama ukiwa na kumbukumbu pia inaweza kukusaidia. Kwa hiyo naenda turudie tena pamoja rhythm hii: ta te ta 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 fa ta ta, tena ta te ta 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 fa ta ta. Basi baada ya hapo unaweza ukajaribu kupiga rhythm nyingi nyingi zaidi ili kusudi uweze kupiga hatua. Basi nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha leo, na nikusihi tusisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na nikukaribishe katika kipindi kijacho ambapo tutaendelea na aina nyingine katika hizi alama nyepesi za wakati, tutasogea mbele. Basi nikutakie wakati mwema na siku njema. Ulikuwa nami Bazili Lucas Hulilo.